Nguvu. Bwana akujali wakati wako utakapofika, hakuna atakayezuia baraka zako.
Ha. Mm.
Let us wait upon the ways of God.
Amen.
There are people wenye hamjaoa, wasichana wetu ambao hamjaolewa. Let us walk in the ways of God.
Amen. Ah.
Hata kuniambia mazee pasi, unajua unazeeka tu.
Ai, kuzeeka.
Unazeeka ukienda wapi?
Aha. Ah.
Bwana asifiwe sana.
Aha.
Amen. Useme mazee, mwanaume wote mwenye atakuja tu atanioa.
Ai.
And the others who are saying, mimi nataka tu mtoto. By the way, I don't know where that thing has come from. There are ladies who don't want to get married, but they want children. Hata mkinyamaza.
Mm. Kweli useme. Amen.
I know mmesikia, uliza jirani yako umesikia hiyo.
Yeah.
Umesikia hiyo?
Kuna wale wanataka watoto lakini hawataki
Bwana.
familia.
Ways of men.
Wanasema mimi nikipata tu mtoto, hapana. Let me tell you. Let's walk in the ways of God.
Amen.
Hii njia ya shortcut ndio ilirudi kuleta shida kwa Abraham.
Mm. Mpaka saa hii.
Na ndio hata saa hii bado inatuletea shida.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hapo ndio unakutaka unaanza kuuliza Mungu, nilikosea wapi? Kama nilikosea unisamehe. Eh?
Yamemwagika.
Hey. Now, brethren, listen to me. The ways of God are different.
Amen.
Nataka niwapatie 5 characteristics of the ways of God. Tabia tano, andika hii. It's very important. Itakusaidia. 5 characteristics of the ways of God. The ways of God. 5 characteristics of the ways of God. Andika hiyo, itakusaidia. Number one, sikia hii. Number one. The ways of God are unstoppable. The ways of God are unstoppable.
Unstoppable.
Njia za Mungu haziwezi zikazuilika. If God has decided to use his way katika njia zake kufanya jambo fulani katika maisha yako, haiwezi kazuilika. Amen. Angalia jirani yako, mwambie neighbor, the ways of God are unstoppable. Njia za Mungu haziwezi zikazuilika.
Aha.
Hata shetani ajaribu kuzuia, hawezi. The ways of man can be stopped, but the ways of God cannot be stopped in your life. Kile Mungu amepanga kufanya hakiwezi kikazuilika.
Amen.
Kile amepanga kitakuja kutimia katika jina la Yesu. They cannot be stopped. Wakati ambapo Mungu alikuwa anawatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa, in the land of Egypt. Now, Farao tayari ameshawa release. Na katika njia za Mungu, Mungu alikuwa ameamua ya kwamba hawa watu tayari nimeshawa release, tayari nimeshawafungua, nimeshawatoa kwa utumwa. Na ndio neno la Bwana linasema, he who the Son of God set free is free indeed. Ukiwekwa huru na Jehova, wewe umewekwa huru kabisa. Neno la Bwana linasema walipofika katika bahari ya Shamu, wakaangalia nyuma, korasa, wakaangalia nyuma, wakaona magari ya Farao yakija kuangamiza. Mbele kulikuwa na bahari ya Shamu, lakini Mungu alikuwa ameamua ya kwamba, unajua njia za Mungu haziwezi zikazuilika. Mungu alikuwa ameshaamua, hawa nimewaweka huru na hawa nimewafungua. Mungu akatengeneza njia katika bahari ya Shamu, kwa sababu njia za Mungu hazingeweza kuzuilika. Nimekuja nikutie moyo katika jina la Yesu ya kwamba unaweza kuwa unaangalia, ukiangalia nyuma unaona magari ya farasi, ukiangalia nyuma unaona maadui, ukiangalia mbele unaona hakuna njia. Leo nimekuja nikwambie ya kwamba njia za Mungu haziwezi zikazuilika. Somebody lift up your hands and say in the name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Sema the ways of God are unstoppable. Sema mara ya pili, the ways of God are unstoppable. Sema mara ya tatu. Yes. Sema mara ya nne. Yes.
Maisha yako. There is nothing that can stop God.
Amen.
The Bible says, ile mlango Jehova amefungua, hakuna mtu anaweza akafunga.
Amen. Amen.
And when Jehovah says yes, nobody can say no.
Oh yes. Hallelujah.
Everybody else anaweza sema no, lakini when Jehovah says yes, it is a yes. So number one, the ways of God are unstoppable. Number two, the ways of God are not limited by distance. Njia za Mungu hazizuiliwi na umbali. The ways of God are not limited by distance. The ways of God are not limited by distance. Mungu anaweza fanya jambo hapa Gitaru na bado anaweza fanya jambo kule Busia.
Mm-hmm.
Amen.
Amen.
Mungu anaweza fanya kazi pale Busia na bado anafanya jambo pale Mombasa, kwa sababu njia za Mungu hazijui the barrier of distance. Hallelujah.
Amen.
You can claim for something that is in UK and you are here in Kenya and it comes to pass.
Amen.
Am I preaching faith? Amen. You can claim for something that is very far. Na ukiwa hapa bado you can receive it in Jesus' name. Kwa sababu the ways of God are not limited by distance.
Amen.
Njia za Mungu hazipimiwi na umbali. Number three, very, very important. Number three, the ways of God work supernaturally, not by human understanding. Njia za Mungu zinafanya kazi kwa njia isiyokuwa ya kawaida na sio kwa kuelewa kwa binadamu. How do you explain mama mzee Sarah conceiving akiwa mzee na bado anazaa kwa njia ambayo ni nzuri? You know, the Bible says Peter in the book of Acts, Peter walikuwa wanaenda it was the hour of prayer, walikuwa wanaenda kwa temple kuomba. Now Bible inasema pale kulikuwa na kilema ambaye alikuwa anaomba pesa, anasema nipatieni pesa, nipatieni pesa, nipatieni pesa, nipatieni, nisaidieni, saidieni maskini. And the Bible says when Peter walikuwa pale, walimwangalia and they told him, silver and gold we have not, but in the name of Jesus arise and walk.
Amen.
Supernatural power. Wewe wacha kungojea mambo ya ati kuunderstand how God works. Ati unataka formula. Pi, 2 pi, 2 pi squared.
R squared.
Yeah? Mambo ya saka, unataka kuelezewa how the formula of how miracles take place. How somebody can be raised from the dead. Unaanza kuelezea scientifically na mambo kama hiyo. The ways of God work supernaturally.
Amen.
Ai.
And they can never.
Njia za Mungu zinafanya kazi kwa njia isiyokuwa ya kawaida, isiyoeleweka.
Amen.
How do you explain ya kwamba Mungu anainua maskini kutoka mavumbini anawaketisha pamoja na wafalme? How do you explain that? It is supernatural.
Ah.
How do you explain somebody that is not lovable, somebody that is not learned, somebody that does not even look like getting married? Unaona mtu kama huo anakuja na anafanya harusi na anaolewa na anapata watoto na maisha yake yenyewe. How do you explain that? It is supernatural. How do you explain biashara ambayo ilianza kwa shilingi 10, 20,000, saa hii unaangalia unapata biashara ni ya mamilioni? How do you explain that? Supernatural.
Amen.
How do you explain mtu ambaye alikuwa na kilo 45, kilo kama ya kuku, anaombewa, anatolewa unabii, anaambiwa you shall have 65, 70 na hautapita hapo. And then mtu hata hakuli sana, anaanza kuongeza na anaanza kuwa. How do you explain that? It is supernatural.
Hey.
Even for you receiving your miracle, wacha kungojea tusikie sauti.
Ah ah.
It shall come supernaturally.
Yes.
Vile wewe hauwezi ukafikiria. It is, yeah. I say it is supernatural. Hii ni mambo hauwezi ukaelezea. Science cannot be able to explain. How do you explain somebody coming from the earth, going upwards?
Ukijua ya kwamba kuna ile tunaitaka namna gani?
Force of gravity.
Force of gravity ambayo huwa inasukuma mtu chini. Na then sasa huyu mtu ametoka chini ameenda juu. That is what we call supernatural.
Amen.
May you receive your miracle supernaturally. May doors open supernaturally. In the mighty name of Jesus. Sijui utakalo. Amen.
Uh-huh.
I want to tell you, it is going to happen supernaturally.
Hallelujah.
How do you explain? Somebody came into the office akaniambia, Reverend, nimekuwa ukiniombea niwache pombe. Saa hii for 2 months sijakunywa.
Amen.
2 months. Na nikamwekelea mikono nikamwambia hautakunywa tena, na ni mwanaume.
Amen.
Hautakunywa tena katika jina la Yesu.
Ah.
Nikamuuliza uliwachaje kukunywa? Ati nilisikia kitu, nilisikia tu ndani yangu niwache kukunywa pombe.
Hey. Oh yes.
Yeye anajua ya kwamba yeye ni kitu alisikia, lakini for me I know it is the work of God.
Hallelujah. It
I know it is the work of God. I know it is God working. Yeye anajua ni kitu. But for me I know it is the work. For me I know it is the work. I know it is the ways of God. Ni Mungu ambaye anafanya kazi na hatawahi kunywa tena.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah. The ways of God.
Amen. Uh-huh.
They work supernaturally, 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 supernaturally.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
How do you explain somebody ambaye amegongwa na gari, somebody ambaye amegongwa na gari, Karosa, mtu ambaye amegongwa na gari amepelekwa Kenyatta, amelazwa pale, ameambiwa you shall never walk again.
Ah, no.
And then somebody comes out of Kenyatta na leo anaruka, anaweza kurusha mateke. That is not the, you don't need the understanding of men. Hauhitaji kuelewa kwa binadamu. You need to understand that God works supernaturally. The ways of God are supernatural. The ways of God are supernatural. How do you explain somebody ameenda hospitali, ameambiwa lazima utafanyiwa cesarean section. Usipofanyiwa hivyo, you either die or the child dies. One of you must die. How do you explain ambaye mama ameenda kujifungua, hajafanyiwa CS, mtoto amechomoka akiwa hai, mama amechomoka hospitali akiwa hai? That is called the supernatural ways of God.
In the name of Jesus.
How do you explain mtu ambaye ameambiwa ya kwamba ako na fees ya zaidi ya 100,000, anaambiwa you're not going to do the exam, but when the exam time inafika, anaambiwa you are part of the people ambayo mtafanya mtihani. How do you explain that? The supernatural ways of God.
Hallelujah. Uh-huh.
Bwana asifiwe sana.
Someone whose uterus is broken and they deliver no more.
And they deliver normal.
Woo! Hallelujah.
Tumbo ya mama ya mzazi imevunjika, maji imetoka karosa ya, lakini bado anajifungua.
Ah, hallelujah.
That is called supernatural ways of God. How do you call somebody, mtu ambaye meno yake imetoka na ni mtu mzima, ako na miaka 32, na unajua miaka 32, meno 32 inamaanisha kwamba yule ni mtu mzima.
Name of
Meno ikitoka tena haiwezi ikamea tena. How do you explain ukiona mtu kama huyo meno yake inamea tena? Supernatural ways of God.
In Jesus' name.
How do you explain somebody that has never gone out of the country?
Yes.
Mungu anafungua milango, unasikia kwa Malaysia, unasikia kwa Dubai, na ile neno anajua kusema ni ya kwamba good morning, how are you, my name is Pastor Joseph.
Oh. Ah, Ah,
The ways of God, supernatural ways of God.
in the name of Jesus.
How do you explain somebody mwenye ametoka ushago, hajui mtu yote Nairobi, anakuja Nairobi na anapata kazi, na kuna watu wamekuwa Nairobi miaka mingi wanang'ang'ana hawajapata kazi? How do you explain that? The supernatural ways of God. How do you explain kanisa inaanza na watu wawili watatu, and then after some years unasikia kanisa iko na watu elfu, maelfu, maelfu ya watu? How do you explain that? The supernatural ways of God. Mungu anafanya kazi.
In Jesus' name, yes, Akataya.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Sheketa Makazota reba Bayanda, Yeketa Baleza,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu
Yabadeka
haufananishwi.
Matabakata Basharabazeta Rabababo, Elebalazata
Karosayade They don't know the boundary of time. Njia za Mungu, andika hiyo. The ways of God do not know the boundary of time. Haijui mipaka ya wakati. Karasa kato. Haijui mipaka ya wakati. God can do it for you in the course of the day. God can do it for you in the course of the night. Mungu anaweza akakufanyia usiku. Mungu anaweza akakufanyia mchana. Mungu anaweza kufanyia wakati uko na miaka 10 yako. Mungu anaweza akalifanya wakati bado uko katika miaka ya 20. Mungu anaweza akaifanya wakati uko katika miaka ya 30. Mungu pia anaweza kufanyia wakati uko katika miaka ya 40. Mungu bado anaweza akafanya wakati uko katika miaka ya 50. Yule Mungu ambaye huwa anafanya wakati uko katika miaka ya 10, yule yule Mungu ndiye ambaye anafanya wakati uko katika miaka 60. Wakati uko miaka 60 bado haujachelewa. Yule Mungu ambaye anafanyia watu katika miaka ya 30, unaweza kaa unaangalia unasema, mchungaji, ni kama wana wakati wangu umeisha. Wakati nilikuwa kijana mambo mengi yalifanyika, kuna mambo nilitamani Mungu anifanyie lakini bado sikuiona. Nimekuja nikuambia ya kwamba wakati wa Mungu sio kama wakati wa binadamu, ya kwamba njia za Mwenyezi Mungu hazipimiwi na wakati. The ways of God are not limited by time. Unasema, mchungaji, nilitamani nifanyiwe hili jambo kabla sijaweza kuolewa. Sasa nimeolewa, niko na watoto, nitafanya namna gani? Ni kana kwamba mambo yangu imeisha. Nimekuja nikuambie wakati wa Mungu ama njia za Mwenyezi Mungu hazipimiwi na wakati. God can do it in your 70s. If he did it for Sarah, he can do it for you. If he did it for Abraham, he can do it for you. If he did it for Hannah, he can do it for you. If he did it for Moses, he can do it for you. If he did it for Joshua, he can do it for you. If he did it for the Oholiab, he can do it for you in the mighty name of Jesus. Nimekuja nikutangazie, haujachelewa. Nasema haujachelewa. Yule Mungu wa Isaka bado yuko hai. Haujachelewa. Mungu wa Abrahamu bado yuko hai. Haujachelewa. Bado Mungu wa Zakaria bado yuko hai. The God of Zakaria is still alive. The God of Daniel is still alive. The God of Nehemiah is still alive. Mungu hapimiwi na wakati. You might be old, but the ways of God can still do it for you. Unaweza kuwa mchanga, usiangalie, I am just a young man, I am just a young guy. I want to tell you, God can do it for you. I want us to raise up on our feet in the name of Jesus. Rema zakata dadabozi. Reba baba barabazaka.